Lengo letu kubwa ni kupunguza watoto wa mitaani na kutimiza ndoto zao katika maisha yao ili waweze kufanikiwa. Maana tukiwaacha, tukisema jamii tuwaache watoto kama hawa, sana sana wataharibikiwa kisaikolojia. Kama mtoto yatima au yule ambaye mwenye mazingira magumu akakosa msaada, ataona yani dunia sio ya kwake, hamna ulazima kuishi hapa duniani. Lakini watu wakiwepo kama sisi tulivyojitolea, ataona umuhimu wa kuishi na ni rahisi kutimiza ndoto zao katika maisha yake yote kwa ujumla.
Naomba nitoe wito kwa wanafunzi wa vyuo vingine, taasisi na jamii kwa ujumla, hii isiwe mwanzo wala isiwe mwisho, kwa sababu uhitaji wao wadogo zetu ni mkubwa mno. Tusichoke ili na wao tuweze kuwatimizia malengo yao.
Na nitoe jamii hofu kwamba zoezi hili la kurejesha kwa jamii litakuwa ni zoezi endelevu kutoka kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma, kwani imekuwa ni desturi yetu. Lakini pia kama serikali ya wanafunzi, huu utakuwa ni mwanzo, lakini pia tutaacha kijiti hiki kwa wale watakaotupokea mwakani na waweze kuendeleza jambo hili la kurejesha kwa jamii.
Nashukuru Mungu kwa kuwa dada zetu wanatupenda, wanatutembelea, wanakuja kutujulia hali, wanatuletea zawadi mbalimbali na mahitaji mbalimbali ya shule na nyumbani pia. Ila Mungu, yote hayo Mungu ndo amepanga, hatujapanga sisi. Nasi tunatamani tusome tufike mbali ili tuwe kama wao, tuwasaidie wengine pia.
Napenda kumshukuru Mungu kwa siku hii ya leo. Namshukuru Mungu sana kwa sababu ametupa neema ya kufurahi pamoja na wanafunzi wa UDOM. Tunamshukuru Mungu sana, tunawaombea wanafunzi wa UDOM na wote walioshiriki katika hafali hii ya leo. Tunawashukuru, tunawaombea kwa Mungu pale mlipopunguza Mungu akaongezee.